Eh.
Sasa utatupatia nani?
Eh?
Upo radhi kumtoa mtoto wako au mama yako?
Eh, niko na mtoto
Una mtoto mkubwa mdogo?
kama mmoja ako na miaka 12, huyo mwingine 8.
Okay. Hello?
Hello,
Habari yako?
nzuri.
Okay, naitwa Jessica Kimutai
Eh,
na kupigia simu nikiwa upande wa Nairobi CBD.
ati kutoka?
Nairobi CBD.
Eh,
Okay, mimi nafanya kwa ofisi ya Freemason
eh,
na hii namba yako nimepata kupitia rafiki yako ambaye ni memba wetu.
eh,
Kwa hivyo huyu rafiki yako alisema kwamba una umuhimu wa pesa sana, kuna jambo ulikuwa wataka kufanya,
eh,
sijui kama wasemaje kuhusiana na hili,
eh, kweli.
eh?
Ah,
Kwanza kabisa niambie majina yako yote mawili.
eh?
Kwanza kabisa niambie majina yako yote mawili.
Charles Mbuthia.
Waitwa nja?
Charles Mbuthia.
Charles Mbuthia.
Eh,
Okay, sasa Charles Mbuthia,
ah,
ningependa kujua kama wataka pesa kiasi gani?
nilikuwa nataka kama 5,000 hivi.
5,000 pekee.
Eh,
Na ukipata nafasi ya kupata zaidi ya 5,000 utakubali kweli?
ah, eh, nitashukuru.
Okay, sasa Charles Mbuthia,
Eh,
tungependa ututembelee kwa kituo chetu cha Mombasa,
eh,
ambapo pale ukifika pale kuna kafara ambazo wafaa kutoa ili upatiwe pesa kadhaa zitakusaidia katika maisha yako yote.
ah,
Ukikubali kutoa hizo kafara, utakuwa tajiri, utaendesha magari, utakuwa na majumba, utakuwa na mabiashara kubwa kubwa.
eh, sa, ah, ah.
Tafadhali mi nitakupea hundreds, yani ututembelee hapo
Sasa ni kafara kama aina gani?
na okay, kafara pale unaweza ukatoa mtoto wako, unaweza ukamtoa mtoto wako au mama yako
Eh? Ah,
ama ndugu ya ndugu ya ndugu yako, unanielewa eh?
eh, eh,
Kwa hivyo
ah,
nipo radhi nikupe hundreds ya mahali ambapo ofisi zetu ziko.
ah.
Hello,
Saa hii niko Maryland,
saizi uko wapi wewe?
Maryland,
Uko?
Maryland, Samburu.
Oh, uko Samburu.
Eh,
Sasa utatupatia nani?
eh?
Upo radhi kumtoa mtoto wako au mama yako?
Eh, niko na mtoto
Una mtoto mkubwa mdogo?
kama mmoja ako na miaka 12, huyo mwingine 8.
Okay.
Aha.
Sasa tukupe hundreds tutembelee kwa kituo chetu ili tuweze kukamilisha haya mambo yote, sio?
Eh,
Eh?
eh,
Hello?
hello, nakusikia.
Okay, basi sisi ukuwa tumefungua Monday, wanga tunafanya ibada yetu Monday.
Mm, Monday. Eh,
Kutoka hapo tena ni Friday kama leo hivi.
eh,
So naomba ndugu yangu kama ungeweza kutembea hii Monday inakuja, ingekuwa vizuri, maana kwa kweli naona una umuhimu wa pesa, yani unahitaji pesa kweli, yani unataka kufanya kitu kubwa, unahitaji pesa, sio?
eh, eh,
Okay, basi wewe utatutembelea, wewe pafanya mpango kwanza. Unajua sitaki kukuharakisha wakati wewe bado mwenyewe hujafanya uamuzi.
eh,
Nataka ufanye uamuzi
ah,
ndio ujue kama kweli unahitaji hichi kitu, kama uko na utatoa mtoto wako mama yako fresh yani.
eh.
Sawa?
Ah, sasa nikijipanga nikuje, wacha Friday ijayo.
Eh?
Nasema nisipoweza kuja Monday, naweza kuja Friday ijayo.
Eh. Yeah, haina shinda kabisa hiyo.
Eh,
Eh.
ah, sasa ati ofisi iko Mombasa pande gani?
Ofisi iko Mombasa.
Eh,
Sehemu za Mwembe Tayari. Wafahamu Mwembe Tayari wewe?
Mwembe Tayari, nafahamu hiyo area juu kuna siku nilikuwa naenda na lori tulikuwa tunakujia mzigo huko.
Okay.
Eh,
Yeah. Sasa ni huko. Alafu nikuulize, umeniambia jina unaitwa Charles?
Mbuzi.
Okay, Charles Mbuthia.
Eh,
Okay, asante sana kwa maneno yako.
eh.
Nimeshukuru.
Sasa nikifika huko naweza uliza nani?
Okay, bwana Charles Mbuthia, hii ilikuwa prank.
Ah,
Unaweza ukaiwatch pale YouTube.
eh.
Eh. Bwana Charles Mbuthia ako tayari kumtoa mtoto wake kwa ajili ya pesa.